Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali hili gumu na muhimu sana ambalo kila Mtanzania, kila Mwafrika alipaswa kujiuliza kwamba Afrika ina kila kitu, ni kweli. Kila kitu cha kuilisha hii dunia. Sasa je, kama itatokea kuna vita ya tatu ya dunia, hasa vita vimechacha, na unajua vita vikichacha, huku mabomu ya masafa marefu, huku matenki ya kivita, huku ndege za kivita, huko kuna mabereta na ma-RPG, kwingine kuna AK47 na pistol, kwingine kuna drone na mambo mengine mengi. Yaani in short dunia inakuwa haikaliki. Sasa je, Afrika inaweza kuwa mzalishaji mkuu wa mahitaji ya vitani kama alivyofanya Marekani wakati wa vita ya pili ya dunia? Kwanza unapaswa kujua hivi, Afrika huwa haipigani vita za dunia, ila huwa inaunganishwa au iwe inachonganishwa na wakoloni wake. Kwa hiyo Afrika ikiamua haiwezi kushiriki hiyo vita ya tatu, maana wanaoanzishaga hizo vita sio wa Afrika. Kwa maana hiyo, Afrika anaweza kuwa mtazamaji wa hizo vita, ili mradi kama Afrika haitahusika, ila sijajua aina za silaha zitakazotumika, maana vitani bwana kuna kila aina ya silaha. Hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa pendwa sana ya Uchumi Kwanza, mahali tunapochimba misingi ya uchumi wa mtu binafsi na mataifa mbalimbali duniani, makampuni, mashirika na kadhalika. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wangu, mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu, usubscribe chaneli yetu. Utakuwa umefanya kitu cha maana sana kuliko hata kunipa pesa. Hii itatupa nguvu tukuletee vitu bora zaidi ya leo na kesho na hapo mbeleni. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Charles Esau. Sasa tusonge mbele na hili dubwana leo la maana sana. Akiwa anatoa muhadhara tarehe 23 Machi mwaka 1993 pale New Orleans katika jimbo la Louisiana nchini Marekani, Minister Louis Farrakhan alisema kwamba mataifa yenye ustaarabu bora yaliwekeza sana kwenye kusoma hesabu, yani hisabati na science. Na kwa kipindi kile, yani miaka ya 90, wanafunzi kutoka bara la Asia, hasa China, Korea, Japani na nchi nyingine, walikuwa wanaongoza kufundishwa na kufaulu sana hesabu pamoja na science. Na akatabiri kuwa ifikapo karne ya 21, yani kuanzia mwaka 2000 kwenda juu, nchi superpower itatokea bara la Asia. Na ndio maana tunaiona China leo ndio superpower halisi kiuchumi na mzalishaji wa kila bidhaa duniani. Ukitaka kuhakikisha hilo au ukitaka kuhakiki hilo, jiulize tu swali fupi. Unaishi Tanzania na unaweza usiwe umetumia bidhaa ya Makonde wa Mtwara, lakini bidhaa ya Mchina na Mkorea unazitumia na umeanza kuzitumia tangu zamani. Sasa hiyo ilitabiliwa tangu mwaka 93 na unachokiona sasa hivi ni matokeo ya kile kilichotabiriwa. Sasa je, kama itatokea vita ya tatu ya dunia, Afrika inaweza kuwa mzalishaji wa mahitaji yote vitani? Hivi unaifahamu vita ya tatu ya dunia au unaifahamu vita ya dunia, vita kuu ya dunia? Maana kuna vita mbili zimeshapiganwa, vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Sasa inatabiriwa kutokea vita ya tatu ya dunia. Kwa mujibu au kumjibu huyu rafiki yangu kwa faida ya wengi, maana nimeileta kwenye chaneli yetu ili wengi tupate faida, ni kwamba kama mifumo inayoitawala Afrika leo hii haitabadilishwa, kama haitabadilishwa, Afrika hawezi kuwa mzalishaji hata kama ikija au ikitokea vita kuu ya 4 au ya 5 au ya 6 ya dunia.
Nimekuletea sababu kuu tano za Afrika kushindwa kuwa mzalishaji mkuu vitani, na sababu zingine zitakuwa ndogo ndogo tu ili kuendana na muda. Sababu ya kwanza, mpaka hivi sasa Afrika hawezi kupigana vita ya uchumi. Mpaka hivi sasa Afrika hawezi kupigana vita ya uchumi. Vita ni uchumi, na ukiangalia mataifa mengi ya Afrika bado yanategemea misaada na mikopo kutoka kwa mashirika ya Kiyahudi, yaani Wazayuni, kwenye kila sekta. Tuchukue mfano Urusi. Urusi ipo kwenye vita na Ukraine tangu mwaka 2022, licha ya kuwekewa vikwazo vya kila aina na nchi za kibepari kama Marekani. Urusi ndo kwanza anatanuka kiuchumi na yuko vitani. Urusi bado anabaki kuwa msambazaji wa gesi safi na ngano Ulaya nzima na Afrika pia, wakati huku kina Al-Shabaab wanatutoa jasho. Haya, Ukraine mwenyewe yupo vitani, lakini bado anasambaza ngano hadi Afrika. Au umesahau yule mkuu wa nchi kutoka Afrika Magharibi aliposema vita ya Ukraine imefanya wakose nafaka ya kulisha nchi yake? Msisahau hilo. Iko hivi, mpaka hivi sasa Afrika haiwezi kupigana vita ya uchumi, labda ibadili gia angani kama nilivyosema hapo awali. Tujifunze hapa. Marekani aliweza kupigana vita ya uchumi, ndio maana baada ya vita ya pili ya dunia kuisha mwaka 1945 akawa superpower kuitawala dunia nzima, kwa sababu alikuwa ndo mzalishaji mkuu wa mahitaji yote vitani, yani silaha, mikopo pamoja na vyakula pamoja na madawa. Kasome historia utanielewa. Sababu ya pili ya kwamba Afrika haiwezi kuwa mzalishaji mkuu wa mahitaji vitani ikitokea vita ya tatu ya dunia iko hivi: historia ya uwanja wa kivita duniani. Yaani historia ya uwanja wa kivita duniani. Ni kuonesha hivi. Historia inaonyesha kwamba vita zote za dunia huwa zinaanzishwaga na nchi tajiri za Ulaya na Marekani. Lakini ardhi ya Afrika ndo eneo la kupigania. Vita ya kwanza ya dunia ilifanya Afrika ibadilishiwe mkoloni kutoka Mjerumani kuja Mwingereza. Vita ya pili ya dunia iliwafanya Waafrika waachilie kazi zao kwenda kupigana vita kwa niaba ya wakoloni wao sehemu tofauti tofauti duniani. Hapo Afrika ikawa sio mzalishaji tena, ikawa inapigana kwa manufaa au maslahi ya wakoloni wao kutoka Ulaya kama Uingereza. Kingine, vita baridi iliacha makovu mengi kwa kuwapoteza viongozi dhahabu Afrika kama vile kina Kwame Nkrumah, Thomas Sankara na wengine. Wakati vita ilikuwa ni kati ya Marekani na Soviet. Kwa hiyo Afrika ikageuzwa kuwa uwanja wa kivita. Hiyo ni historia ya kivita ndugu zanguni. Vita baridi ilisababisha vita Afrika kwa nchi nyingi kama vile Sierra Leone na Liberia miaka ya 90, vita ya Kagera kati ya Tanzania na Idi Amin, Somalia, Kongo na kwingineko. Kwa vita zote hizo, Afrika imeomboleza kwa ongezeko la kambi za wakimbizi na makaburi ya halaiki, pamoja na ongezeko la ukabila, pamoja na ongezeko la makundi ya waasi na kadhalika. Kwa staili hii, itatokeaje Afrika kuwa mzalishaji mkuu wakati mpaka sasa Afrika haijakaa chini na kujifunza makosa yake ya kuwa uwanja wa vita pindi vita kuu za dunia zikiibuka? Kumbuka, hawezi kuwa mzalishaji mkuu wa bidhaa kama eneo lako ndo litageuzwa kuwa uwanja wa kivita. Vita ya pili ya dunia kwa mfano, ardhi ya Marekani haikuwa uwanja wa kivita.
Kitu kilichofanya Marekani awe mzalishaji wa bidhaa za vitani na akawa tajiri faster. Na kama haujui basi nikwambie tu, vita ya pili ya dunia ilipiganwa kati ya Urusi na Adolf Hitler wa Ujerumani. Sababu ya tatu ni ushindani wa kidunia kiuzalishaji. Mataifa ya Ulaya yaliendelea kiviwanda tangu miaka ya 1600. Marekani yeye akakuwa kiviwanda tangu miaka ya 1800 na akawa superpower miaka ya 1940 baada ya kuisha vita ya pili ya dunia, maana yeye ndo alikuwa mzalishaji mkuu wa bidhaa zote vitani. China kwa sasa ndio mzalishaji wa dunia na alianza miaka 1970 kimya kimya. Korea Kusini leo hii ni mzalishaji na msambazaji wa bidhaa zote za elektroniki, lakini iliwachukua miaka 40 tu toka miaka 1960 hadi miaka ya 2000 kuwa nchi ya kiviwanda duniani na moja kati ya nchi tajiri duniani, Korea Kusini hiyo. Ukumbuke miaka 1960 ndo mataifa ya Afrika yalikuwa yanapata uhuru, lakini hadi leo hakisomeki Afrika. Hadi hapo hukuti historia ya taifa lolote la Afrika liwe limekuwa kiviwanda likawa mshindani mkubwa duniani kiuzalishaji na kimauzo yenye ubora, bado halijatokea. Na tangu enzi Afrika bado ni mwagizaji na mtumiaji bidhaa kutoka Ulaya, Marekani na Asia, hadi silaha za kivita Afrika inanunua kutoka nje. Sasa kama kiushindani tu, wakati hamna vita, bado Afrika haifiki popote kiuzalishaji. Sasa vipi pakiwa na pilikapilika za vita ya tatu ya dunia? Makundi ya waasi tu yanasumbua Afrika. Vipi kwa vita ya tatu ya dunia? Kweli Afrika inaweza kuwa mzalishaji? Hayo ni maoni yangu, sijui maoni yako. Sababu ya nne ni uzalishaji wa sasa ni teknolojia. Uzalishaji wa sasa ni teknolojia, kitu ambacho Afrika bado sana. Vitani kunahitajika uzalishaji wa haraka na wa dharura vitani. Sasa uwezo huu wa Afrika bado. Mpaka leo Afrika tunategemea madaktari bingwa na hospitali kutoka Ulaya, Marekani na India. Sasa huko vitani tutatibu wangapi? Kama mpaka leo Afrika inaagiza silaha za kivita kutoka Urusi, Marekani na Ulaya. Na wakati wa vita ya pili Marekani alikuwa mzalishaji wa silaha kuwauzia au kuwakopesha wanaopigana. Kwa maoni yangu, Afrika bado. Afrika bado inasumbuliwa na ukimwi. Sasa hiyo vita ya tatu itaweza kweli Afrika awe mzalishaji? Sababu ya tano, na hizi ni sababu kuu tano nilizokuandalia. Afrika haina viwanda vikubwa vingi. Namaanisha hivi, Afrika hakuna viwanda vingi vya kutengeneza ndege wala ndege za kivita wala makombora. Afrika hakuna. Ili uwe mzalishaji mkuu vitani, unatakiwa uwe na viwanda vingi sana vikubwa, vya kati na vidogo, kama alivyo China leo. Ni mfano wa kuigwa sana kwa China. Unatakiwa uwe na viwanda vya kila aina ya vyakula, unatakiwa uwe na viwanda vya kila aina ya silaha, unatakiwa uwe na viwanda vya kila aina ya mavazi, unatakiwa uwe na viwanda vya kila aina ya matibabu. Sasa je, hivyo viwanda vya kila aina na vinavyojitegemea vyenyewe Afrika vipo? Kwa ndo maana nasema ni ngumu sana kama ikitokea vita ya tatu ya dunia kwa Afrika kuwa mzalishaji mkuu wa mahitaji yote vitani, kwa sababu Afrika viwanda bado ukilinganisha na nchi zilizoendelea ama nchi zinazoendelea Ulaya, Amerika na Asia. Sababu zingine ndogo ndogo ni kwa mfano, uchumi nyingi za nchi za Afrika ni bado uchumi changa, bado ndo zinakuwa, ziko chini, yani ndo zinaendelea na zinaendelea kwa kiwango kidogo sana. Sababu nyingine, biashara Afrika ina vikwazo vingi sana vya mambo ya tozo, mambo ya taksi, mambo ya ushuru na mambo ya kodi yapo juu sana. Yaani kodi zinawekwa juu pasipokuwa na msingi wowote. Lakini pia usisahau Afrika ndio bara linalodaiwa sana. Mpaka hivi sasa Afrika lina madeni, kwa hiyo mpaka kufikia kuwa mzalishaji mkuu itachukua muda sana mpaka walipe madeni ya watu. Lakini pia ili ufanye hayo yote, ili uzalishe vitu vyote, unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa nishati ama umeme. Sasa swala la nishati Afrika bado sana. Sehemu nyingi sana hazina umeme, hazina miundombinu ya nishati kwa ajili ya matumizi ya kiviwanda. Hii ni kwa sababu Afrika tunathamini sana siasa kuliko kazi. Yaani kazi nyingi tunaingiza siasa, ukweli mwingi tunaingiza siasa. Kwa hiyo mpaka hapo tu kuwa mzalishaji mkuu kama vita ya tatu ya dunia itatokea bado ni ndoto. Mpenzi mtazamaji wangu, nimeona hilo niliweke wazi ama niliweke clear kwa manufaa ama kwa faida ya wote, ili kama kuna mtu yeyote anataka kuwa kiongozi wa taifa, wa nchi, wa mkoa ama wa Afrika nzima, basi ajifunze hivi vitu ili atakapokuwa kiongozi ajue namna ya kutuongoza tunakoelekea, kwa maana atakuwa anafahamu tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Basi niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Uchumi Kwanza. Nikwambie tu, jifunze sana uchumi, upunguze umaskini. Na Afrika tujifunze sana uchumi, tupunguze umaskini, ili siku moja tuwe mzalishaji mkuu wa mahitaji endapo itatokea vita ya tatu ya dunia, ya nne, ya tano au hata ya sita. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.